Ustadhi nani Rafi Mustafa, wakati wako.
Assalatu wassalamu alayka ya Rasulullah. Assalatu wassalamu alayka ya Nabiy Allah. Assalatu wassalamu alayka ya khatamal anbiya wal mursalin. Wa ala alika wa ashabika ya nur Allah. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Amma ba'd. Mashaikh, asatidh, ulama, talamidh, hadirun. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hakika nimearifishwa ni mwanafunzi, kwa hiyo mtanisamehe kwa yale ambayo yananasibiana na mimi kiwanafunzi. Lingine nalolihofia, sijui kuchunga muda kwa sababu ndo mara ya kwanza. Kwa hiyo kama nilivyoamrishwa kusema, basi naweza nikakatazwa kuendelea kusema ukifika muda ukiwa umerefuka. Kwa mujibu wa mukhtasari wa jana, tumeacha mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mpaka istiqrari ya madaktari imeeleza ilivyoeleza. Mimi naunga hapo hapo kuacha yale ambayo aliyokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam, kufuata yale ambayo yanaletwa. Hii mimi naita ni vita ya kifikra, yani yale ambayo yapo kwenye Uislamu tumeyaona ya shamba, yale ambayo tumeletewa na watu wa magharibi ndio tumeona yako sawa sawa, ndo maana yake. Hapo hapo katika kuacha yale ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam amekuja nayo, pia ni kuacha jambo hili la maulid. Na wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye ndiyo rahma wa ulimwengu huu, na yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam hakika yake sisi wote tunajua jinsi alivyokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na kusudia watu wa maulidi. Tukimwangalia al-Imam al-Busiri amesema, jaat lida'watihi al-ashjaru sajida tamshi ilayhi ala saqin bila qadami kaannama satarat sataran lima katabat furu'uha min badi'i al-khatti billaqami au fil laqami. Huyu ndio Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika da'wa zake ilikuwa halinganii watu tu, kwa sababu ni rahmatan lil alamin, mpaka miti.
Maneno haya aliyezungumza al-Imam Sharafuddin Abu Abdullah Al-Busiri, hakuzungumza maneno haya kwa utashi yakaitwa ni bid'a. Hapana, maneno haya akayazungumza kupitia ile hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume wakati akifanya dawa, katika neno hilo alilizungumza Mtume kumwambia yule bedui ashuhudie Mungu mmoja. Huyo bedui akamwambia Mtume, man yashhadu lak ala ma taqul, nani atakaye kushuhudia wewe kwa hayo unayasema? Mtume akamwambia, hadhihi shajaratu samra, mti huu wa msamra ndo ambaye utakayenishuhudia mimi kwa yale ambayo ninayasema. Hapo ndio Imam Busiri akasema, jaat lida'watihi al-ashjar, ikaja kwa dawa yake Mtume sallallahu alaihi wasallam miti, yani miti kama tunavyoiona hii hapa. Hii miti hii ilikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa tuelewane vizuri jamani, katika kuja miti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam maana yake ni miti inatembea? Miti haitembei. Kwa hiyo ichukue hiyo jaat lida'awatihi al-ashjar kuwa hakika. Al-aslu fil kalami al-haqiqa, wa idha ta'adharat al-haqiqa, hapo usipeleke kuwa miti haiwezi kutembea ukasema ni majazi, bakisha hivyo hivyo kuwa ni hakika. Ilikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ile miti ikashuhudiza kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anachokisema ni kweli. Lakini kwa kuwa imani zimekufa kwa sababu vita ya kifikra imetumaliza, ukiambiwa namna hiyo unasema haiwezekani. Ndio wanapoambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anahudhuria katika maulidi, wanasema haiwezekani. Ila kama miti ilikuja, Mtume atashindwa kuhudhuria katika maulidi? Sallu ala nabi.
Allahumma salli sallim alayhi.
Na dalili kubwa ya kukataza vikao hivi ni kullu bid'atin dalala, ndio hiyo. Lakini katika kaida za kiusuli zinatuambia ma dakhalahu ta'wilu saqata bihi al-istidlal. Nasi ikiingiwa na taawili huwezi kuitolea dalili. Kullu bid'atin dalala ina taawili, na taawili zake zipo katika kila mafungu. Kama tunakubali kwamba kullu inagawanyika mafungu mawili, wal kullu hukmuna ala almajmu'i, kakullu dhaka au kakulli dhaka laisa dha wuqu'i, wa haythuma likulli fardin hukima fa innahu kulliyatun qad ulima. Sallu ala Taha.
Allahumma salli sallim alayhi.
Hii tayari ni taawili hapa. Maulidi sio bidaa. Pia maana ya kullu bid'atin dalala, maana yake watu wa sheria washatuambia siku nyingi sana, al-ibratu bil maani wal maqasid la bil alfadhi wal mabani. Usiangalie yale majengo yaliyokaa na majengo yalivyokaa na yale matamko. Wewe pale cha kuangalia maana yake nini. Kullu bid'atin dalala, maana yake ni nini? Maana yake kullu bid'atin dalalatin dalala, ndo maana yake. Kila bid'a potofu ndo potofu. Haya ndo maana yake. Hakika haya ndo maana yake. Kwa maana gani sasa?
Hapo ndo inapatikana bid'atun hasana na inapatikana bid'atun dhalala. Hapa kuna tatizo lingine katika bid'a. Bid'a lafudhu lake limekuja lina te bid'atin, lakini kuna Qur'ani ma kuntu bid'a. Alafu dhalala pia imekuja na te kama kawaida. Hebu tuangalie dhalala katika Suratul A'raf. Qala al-mala'u min qaumihi inna lanaraka fi dhalalin mubin. Qala ya qaumi laysa bi dalalatun. Hapo tu jamaa wa Nuhu walimwambia Nuhu, innaka, hakika wewe la fi dalalin, haina teyo uko katika upotevu wote ule, kila aina upotevu ndio uliokuwa nayo wewe Nuhu. Na Nuhu akasemaje? Enyi jamaa zangu mimi, laisa bi dalalatun, sina mimi dalalatun hata chembe. Dalala ya kule na dalala ya huku ni ile ile, lakini ile ilivyokuja kwa taathiri ikaenea, ilivyokuja kwa taathiri kwa taanithi ikaleta takhsisi. Kwa hiyo kullu bid'atin, tayari hapo kuna takhsisi, sio zote, sio zote, kiasi ambacho imezoeleka kwa hadithi hii mpaka tukafikia kuyaita maulidi ni bid'a, ila hakika maulidi sio bid'a. Ndipo waliposhindwa taarifu ya maulidi ni nini. Wakiulizwa maulidi ni nini, jawabu maulidi ni bid'a, maulidi ni bid'a. Sasa kidogo hapa katika taarifu inakataa kwa mujibu wa kuliyatul khamsa. Kwa mujibu wa kuliyatul khamsa, hii bid'a ni kulliyun dhatiyun almushtaraku baina almahiya wa ghairiha. Bid'a inashirikiana vitu vingi. Kuweka harakati na sakanati katika misahafu ni bid'a. Kukusanya msahafu ule pale ni bid'a. Sasa ukisema maulidi ni bid'a, bado hujaarifisha, bado kabisa hujaarifisha. Bid'a vitu vingi. Kama utalazimisha, basi eleza vizuri kwamba bid'a hii vipi. Wakaenda zaidi kuwa na aibu zaidi, wakashindwa kueleza bid'a hiyo ni bid'a gani, kwa sababu katika sharti za taarifu inatakiwa kukiarifisha kitu, ukiarifishe kitu hicho kama wenyewe wanavyosema, wa shartu kullin an yakuna muttaridan munakisa. Sharti zote za taarifu katika aksamu taarifi tatu kwa mafungu yake zinakuwa tano. Ukikiarifisha kitu kinakia ni muttaridan, kikusanye vitu vingi, viingie vitu vingi, kama ilivyokuwa ukitaka kumaarifisha mwanadamu, mwanadamu ni nini? Basi cha kwanza uzingatie, useme ni mnyama, hayawani. Ya hayawani imekusanya vitu vingi sana. Ataingia popo, ataingia chura, kipanga, hayawani. Alafu iwe munaaki sana, inazuia kuingia vitu vingine, ibakie insanu tu peke yake, ambayo ndio nini hiyo sasa? Natiq. Al-insanu ni hayawanun natiq. Maulidi ni nini? Mkiweza taarifu ya maulidi ndio mtapata sasa kuisema kullu bid'atin dalala, lakini kwa taawili kishaingia saqata bihi alistidlal. Hiyo ni kaida katika usulul fiqh. Naomba ninukuu maneno aliyosema Mwanafunzi mwenzangu Ali Kitengo aliyesema wakati tupo Mawawai Kulushoto, maneno haya ndio tutakuwa namaliza majlisi yangu. Samahani kwa wanafunzi wenzangu kama itakuwa hatujaelewana vizuri, basi mtanisamehe kwa sababu muda hautoshi. Huyu bwana alizungumza katika historia fupi, mimi niliipenda, japo sitaisema kama alivyoizungumza yeye, kwa sababu siku zote wenyewe wanakuambia kwamba lile dafu kilichonga vizuri, ukitaka kunywa maji utasema nimekunywa maji ya dafu, lakini yale maji ya dafu ukihamishia kwenye glasi hayana ladha kama yale. Alafu pili, hayaitwi maji ya dafu tena, yanaitwa juisi ya dafu. Kwa hiyo na mimi nitakachokizungumza hapa sio kama alivyosema Ustaz Ali,
Sallu ala Muhammad.
Allahumma salli alayhi. Mimi nachokisema alituambia huko, sijui ni wapi, naogopa kusema, ila huko idha raita thamma raita, huko huko palikwepo na mzee mmoja, wazee wa katika wale wazee wenye kucheza ngoma. Ngoma ikilia pale, basi watu wote hawalali nyumbani, waenda ngomani. Sasa kwa hofu yake huyu mzee akambakisha mwanawe anaitwa Madenge. Akamwambia, we Madenge, we usitoke hapa, linda mlango huu usije kuibiwa. Haya, mzee kaenda ngomani. Madenge kila akikaa kule anasikia zile fujo fujo za ngomani kule, anaona hapana, huyu mzee kaniambia nilinde mlango. Kauangalia mlango, kauangalia mlango, akasema huyu mzee huyu vipi, raha zote anakula yeye nini? Kang'oa mlango, kaweka kichwani, anaenda ngomani. Ndio mafuhumu aliyoelewa huyu bwana. Kwa hiyo na mafuhumu ya kullu bid'atin dhalala uyaangalie vizuri, usipotizama vizuri utakuwa madenge. Asalamu alaykum.
Sallu ala Muhammad. Allahumma salli sallim alayhi.
Basi walillahi alhamdu. Mwenyezi Mungu asitujalie tukawa madenge huyo. Lakini tukiendelea na faida, kwa sababu